Bismillahi rahmani rahim. Swala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu hiki, kipindi ambacho kinajaribu kujibu baadhi ya tuhuma ambazo zimeelekezewa madhhabi ya Kishia na hasa hasa inapohusiana au inapokuja swala zima la mapinduzi ya Imam al-Hussein alayhi salam. Imam al-Hussein alayhi salam alisimama dhidi ya Yazid na mwisho wake ilikuwa ni kuuawa kwake kinyama, yeye na swahaba na watu wa nyumba yake. Tuhuma zikaja kwamba Imam al-Hussein alayhi salam ni muasi, alisimama dhidi ya khalifa wa zama, kwa hiyo akawa anastahiki alichokipata. Tuhuma zikaja zikasemekana kwamba si tu Imam alistahiki kilichompata, bali walipokuwa wameona kwamba hapa tumethibitisha, wakaja wakaanza kusema basi ni hivyo, lakini nyinyi wenyewe Mashia ndiyo mliomuua Imam al-Hussein alayhi salam. Mashekhe wanajaribu kuja kuzijibu shubha hizi kwamba je, Imam al-Hussein alayhi salam alikosea kusimama dhidi ya Yazidi? Je, ni Mashia kweli waliomuua Imam al-Hussein? Na je, Imam al-Hussein alistahiki alichokipata kwamba aliuawa kwa upanga wa babu yake au la? Kipindi hiki mashekhe wangu wanajaribu sana kuyajibu maswali haya na kuzirudisha tuhuma hizi kwa hoja na dalili za kiakili na za kimapokezi ya Kiislamu. Jina langu ni Hassan Roki. Moja kwa moja niende kwao mashekhe. Mashekhe, salamun alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibuni sana mashekhe wangu.
Ahsante,
Leo tunaanza kwa Sheikh Abdul Ghani.
Ahsante, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Inshallah tunaendelea kuieleza zaidi huu msingi wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ili tuweze kuangalia kufikia natija, kuona kwa Imam al-Hussein alayhi salam kutoka kwake. Je, alijiangamiza au ilikuwa iwatekeleza msingi muhimu?
wajibu Wake.
Ahsanta. Msingi muhimu wa Kiislamu ambao ni wajibu juu yake. Tajaribu kuleta baadhi ya maneno ambayo Imam Khomeini ameyaeleza, tuangalie yanatilia mkazo kuhusu msingi kama huu. Anasema lau kutatokea uzushi katika Uislamu, uzushi ambao utakuwa utaleta athari mbaya katika Uislamu, au utaharibu sura ya Uislamu, au utaharibu akida, ile misingi muhimu ya akida ya Uislamu, basi yasema hapa ni wajibu kwa maulama wajitokeze kupinga uzushi kama huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uzushi kama huu ukiachwa itakuwa ni hatari. Sasa hawa maulama kutoka ni kwa msingi gani? Asema ni kwa msingi wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa sababu kunyamaza kwao ni kuudhuru Uislamu. Kwa hiyo kivovote ni lazima
waseme,
wajitokeze kukataza nini uzushi kama huu. Huu ni mfano wa kwanza. Na asema hapa huangalia ni kwa sababu gani? Kwa sababu kama tulivyosema ni lazima hapa amru bil ma'ruf upande huu na uzito wa Uislamu. Sasa wewe huwezi ukaja ukaniambia kwa kuwa hapa mimi nikikataza itakuwa ni kujiingiza kwenye Tahaluka.
Tahaluka.
Haiwezekani, kwa sababu uzito wa Uislamu huwezi ukaweza ukashindwa na uzito wa kitu chochote ikiwa nafsi yenyewe haiwezi kusimama katika uzito wa,
Yani hii haiko kabisa katika hiyo daira ya nani, imetoka kabisa nje, takhassusan imetoka.
ahsante, yani takhassusan imetoka. Sio kwamba ni takhsis. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili asema pia lau kama ingekuwa kunyamaza maulamaa au wale wakuu mfano wa kikabila, ikawa kunyamaza kwao italeta athari mbaya au italeta madhara katika Uislamu, basi haifai kunyamaza. Ni lazima kivovote. Wajua, kwa sababu mara nyingi unakuta mara nyingine sisi tunapenda kujitetea, kujipa sababu.
Ndio, kujipa sababu, Inna buyutana
Aura, asante. Yani nyumba zetu ziko wazi, kwa hiyo ya Rasulullah tupe nafasi tukazilinde.
tukazilinde, Ndio.
Sasa kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Uislamu ni lazima Ni lazima ulindwe.
Nenda nikafe, wanangu watalelewa na nani?
Ahsanta. Ndo atasema pia hata ikiwa itakuwa kunyamaza maulama yani ni kumpa nguvu dhalimu, yani pia hapa ni lazima, kwa sababu aya zile za Qur'ani tulizisoma mwanzo katika vipindi vya nyuma, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu. Yani la tajid ni kitu hakiwezekani. Ni kama ile mifano ambayo niliwahi kuitoa, kwa maana nyuki kazi yake ni kwenda kwenye waridi, kwenye maua na kwenye mawaridi.
Kutangaza ndio,
Sasa kwa hiyo yani wewe madamu ni mu'min, sehemu yako ni ile mzuri, ni waridi. Sasa wewe ikiwa ni mu'min uenda choni kufanya nini? Kwa sababu wale madhalimu ni watu ambao la tajid, yani huwezi ukampata mu'mini kwa sababu si pake pale, pake ni kwenye mawaridi kwa wale watu wazuri.
Si pake pale ndio.
Sasa kwa hiyo ikiwa kunyamaza kwa mu'min kwa wale maulamaa itakuwa ni kuzipa nguvu zile tawala mbovu, basi ni lazima mudhihirishe elimu yenu na mukataze, kwa maana msipokataza yani itakuwa ule dhalimu mmempa nguvu. Kwa hiyo hapa ndio utapata al-amru bil ma'ruf, zote bado ziko juu.
Wanahi ziko juu.
Hatuwezi tukasema kwa ni kujiangamiza. Mfano mwingine pia asema, asante, lau ingekuwa kunyamaza maulamaa pia inampa jura zaidi ya kufanya uovu yule muovu, kwa sababu mara nyingine unakuta muovu kwanza anajaribu kuangalia, je, hawa watu watafanya nini?
Sekunde 30.
Kwa sababu mara nyingi hata tunakuta kwenye jamii zetu mtu anaweza mwanzo kujaribu, akiona mmenyamaza ajua kesho.
Ndio. Naenda ngazi nyingine.
Ikiwa basi kunyamaza kwetu itamfanya yule aendelee katika ule uovu wake, basi ni lazima hapa wajitokeze maulama wakataze, kwa sababu kutokataza ni kumpa jura, kesho atakuja kusimama dhidi ya Uislamu. Na ndivyo Al-Imam Al-Hussein alayhi salam kusimama kwake. Kwa sababu gani? Haya yote kama walivyotuambia mwenyewe na maulama wa Kisuni, zile nukuu nilizozinukuu maulama wametuambia, na Al-Imam Al-Hussein mwenyewe alisema yote haya yalikuwa yamekamilika kwa Yazidi. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu kwa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam kusimama kupambana naye.
Sheikh, shukran sana.
Afwan.
Sheikh Salim.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin, amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa
Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
alihi. Assalamu wa rahmatullahi.
Leo tuna maudhui nyingine au shubha nyingine ambayo ipo inayodai ya kwamba kwa nini siku zote hizi nyinyi mashia mnalia miaka mingi chungu nzima toka wakati Imam Hussein ameuawa? Inatosha kumlilia mtu siku chache, bali hata haifai mlie, bali mnafaa kufurahia kifo cha Imam Hussein kwa sababu amekufa shahidi, na shahidi anaenda peponi na yeye yuko hai. Kwa nini mnamlilia? Haifai kabisa. Kwa hivyo kitu ambacho mnafaa kufanya ni kufurahia na kusimamisha vikao hivi vya kumlilia Imam Hussein. Hiyo ndio shubha au ishkali ambayo wanaitoa kwa mashia ya kumlilia Imam Hussein, na haifai kumlilia mtu ambaye ni shahidi, bali kinachofaa ni sisi tufurahie. Hii shubha inaweza kujibiwa kwa mazungumzo kadhaa ambayo tutakayoelezea. Mwanzo kabisa, jambo la kulia, kumlilia Imam Hussein ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada, hasa kumlilia Imam Hussein ibada, kama tutakavyoona, na hadithi zipo ambazo zinatuonyesha ya kwamba ni jambo muhimu, na ilikuwa si jambo tu limeanza tu hivi hivi, bali ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, kumlilia na kumkumbuka, na hata kabla hata hajakufa tayari watu walikuwa wakimlilia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimlilia na vikao vilikuwa vipo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tuweza kunini kama hadithi za kuonyesha ya kwamba ilikuwa nini ni ibada hii ya kumlilia Imam Hussein, ni kwamba kama hadithi zetu, kabla sijataja za hadithi za ndugu zetu Ahlus Sunna, Kuna hadithi ya kutoka kwa imamu wetu wa nane, Imam Ridha alayhi salam, anasema man tadhakkara musabana wa baka limartukiba minna kana ma'ana fi darajatina yawm alqiyama wa man dhakara bimusabina fabaka wa abka lam tabki ainuhu yawma tabki aluyun. Yani kwamba hadithi inasema ya kwamba Imam Ridha anasema ya kwamba mwenye kukumbuka msiba wetu na kulia kutokana na yale ambayo yametupata atakuwa pamoja na sisi katika daraja yetu yauma alqiyama, huko peponi. Waman dhakara bimusabina, dhakara bimusabina au dhukira bimusabina, au mwenye kukumbuka au kukumbushwa msiba wetu kisha akalia, wa abka, na akamfanya mtu mwingine pia kulia, basi jicho lake halitalia siku ya Kiyama. Yani hii ni ibada ya kuwa kukumbuka, unapata malipo juu yake kwa kumlilia Imam Hussein. Sisi tunapolia si tu kwamba tunamkumbuka Imam Hussein na tunamhuzunikia yale yaliyompata, lakini kando ya hapo pia ni ibada ambayo tumeamrishwa tutekeleze na tuna malipo ambayo tunalipwa kutokana nayo. Nyingine pia inasema ya kwamba kutoka kwa Ali Rasul, hadithi inasema annahum, huyu anayesema ni Ibn Taus anasema qalu man baka wa abka 50 falahu janna, yani mwenye kulia na kuwaliza watu 50 basi iko na atapata pepo.
Na akawaliza
Wa man baka wa abka 30 falahu janna, na mwenye kulia na kuwaliza watu 30 basi iko na pepo pia vile vile. Wale walikuwa 50 hawa 30. Wa man baka wa abka 20 falahu janna, mwenye kulia na kuwaliza watu 20 pia na pepo. Wa man baka wa abka 10 falahu janna, na mwenye pia vile vile kuwaliza watu wa 10 pia na pepo. Wa man baka wa abka wahidan, na akiweza kulia na kumliza mmoja falahu janna, pia atapata pepo.
mtu mmoja hata.
Wa man, na yule ambaye hajui, hana kilio, anajaribu machozi hayatoki, lakini akajiliza, yani akafanya ni kwamba analia, analazimisha nafsi yake kulia.
Sasa yeye mwenyewe hawezi, ndio. Naam.
Wa man tabaka falahul janna, wewe ukajiliza, yani basi uko una pepo pia vile vile.
Naam.
Yenyewe kwa nini? Kwa sababu ina falahul janna, yani kwamba ina thawabu, ni ibada ambayo ipo. Hizi hadithi zinatuonyesha nini umuhimu. Na hadithi nyingine nimalizie hii, inasema pia ya kwamba kuna Imam Sadiq alayhi salam, kuna mtu ambaye anaitwa Abu Harun ambaye alikuwa ni mtu msomaji wa mashairi, anajua kutengeza mashairi na anasoma.
Naam, naam.
Alimwambia kwamba ya Aba Harun, ewe Aba Harun, unshudni fil Hussein alayhi salam, nisomee mashairi kuhusu Imam Hussein.
Ya Hussein.
Fanshatuhu fabaka, nikasoma mashairi akalia. Fakala, alafu kisha akanambia ushudni kama tanshuduna, yani birriqa, yani nisomee mashairi kama vile mnavyosoma huko kwenu, yani kwa kabila lenu, yani kwa sauti ya kilio ya huzuni. Fanshatu, alafu nikasoma hii shairi amrur ala jadath, umrur ala jadath al-Husayn faqul li a'dhumihi zakiya. Hii hadithi kuna shairi ambalo pia yani kwamba mimi napita au pita kwenye makaburi la Imam Hussein mahali mwili wake umezikwa, na uyambie mifupa yake ambayo ni mitakatifu.
Ndilo shairi alikuwa analisoma yeye.
Imam akasema fabaka thumma qala, kisha akasema zidni, niongezee. Qala fantushatu alqasida alukhra qala fabaka, kisha kalia. Sami'tu wa sami'tu albukaa min khalfi satr, na pia nilisikia kilio nyuma ya sitara, yani nyuma ya pazia, kina mama walikuwa kilia.
Kina mama alikuwa kilio.
Qala falamma faraktu qala li ya Aba Harun, nilipomaliza akaniambia ewe Aba Harun, man anshada fi Hussein shi'ran fabaka wa abka ashran kutiba lahu aljanna, yani yule ambaye atatengeza shairi Alie na awalize watu 10, basi ana pepo.
Naam, naam. Na alize watu 10 Atapata pepo. Shukran sana.
Kwa hivyo ni ibada hii, kulia na kutengeza, kuwafanya watu walie ni ibada.
Shukran sana Sheikh Saleh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Leo kwa mara nyingine tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu na tunatamani leo hii tuweze kumaliza hii mada yetu ambayo ni mada tuliarifisha. Imedaiwa kuwa Mashia ndio ambao waliomuua Imam Hussein.
Imam Hussein.
Tulikuwa katika mlolongo wa kujaribu kueleza stratejia ambayo aliyoitumia Muawiya kuwamaliza Mashia wote ili baadaye tuweze kuvishwa haya matusi ambayo tumekuwa yakitukabili katika kipindi hiki. Tukajaribu kueleza hapo nyuma kwamba wale Mashia wote wazuri wazuri, Muawiya alikuwa anafanya siasa ya kuwaua na kuwamaliza. Kuna bwana mmoja anaitwa Juwairia, Juwairia bin Musahir al-Abdi. Juwairia, hili jina nadhani litakuwa ni mushtarak kwa sababu kuna baadhi ya wanawake pia wanaitwa
Juwairia.
Juwairia, lakini sasa huyu Juwairia si mwanamke, huyu ni sahaba wa Imam Ali alayhi salam. Na tena kipindi alimuita mwandishi wake akamwambia, naomba unitie watu 10 ambao unaamini, naomba unitie watu 10 ambao unaamini ni wa karibu yangu sana. Katika wale watu 10 aliowaita alikuwa ni pamoja na huyu Juwairia. Yuqalu anna Juwairia kana mawdhi'a sirrihi. Yani huyu bwana alikuwa ni wa karibu zaidi na Imam Ali kwa kiwango ambacho alikuwa ni msiri wake. Zama zetu hizi Sheikh Hassan, wamekuwa wakitutafuna kwa mapanga na mbinu mbalimbali, wakidai ya kwamba sisi ni ahlul bid'ah, kwamba nyinyi Mashia tunawaua kwa sababu kuna mengi mmemzulia Ali bin Abi Talib, wala Ali hawatambui. Kwa hiyo nyinyi mnafaa kuuliwa. Tunakubali. Juwairia huyu msiri wa Imamu Ali, na yeye pia alikuwa na mambo ya bid'a. Kama sisi sasa hivi tunauawa kwa sababu ni watu wa bid'a, Juwairia ameuawa kwa sababu ipi? Kwa hapo utabaini kwamba hawa wanabadilisha maneno tu. Kosa ni lile lile tu, ni wewe kuwa ni mfuasi wa nani? Wa Amiri al-Mu'minin Ali. Kosa hizi sisi wanatutafuna, wanatuvuna kwa hoja ya kwamba sisi tunafanya bid'a, sijui mnapiga vifua, sijui mnafanya hivi, mnafanya vile. Kwa hizi bid'a hizi maana yake nyinyi mnaingiza katika dini vitu ambavyo havipo. Sasa hawa wote ambao tuko tunawataja kina Juwairia hawana kosa lolote. Kana maudhi asirrihi, ni kweli Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam anaweza akawa na msiri khabith?
Haiwezekani.
Hichi ni kitu ambacho hakiwezekani. Au nyinyi pia mnaamini kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani?
ni khabithi,
Sasa huyu kwa nini ameuawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusisahau, anasema katika surati Al-Maida 32, man qatala nafsan bighairi nafs, unamuua mtu ambaye hajaua, au fasadin fil ard, unamuua mtu ambaye hakuna ufisadi wowote aliyofanya, fakaannama qatala nnasa jamia, ukafanya hilo tukio hilo, umemuua mtu mmoja, basi kule adhabu yako ni sawa, utaingizwa katika ule moto wa mtu ambaye aliua watu. Sasa huyu Juwairia kosa lake ni hana kosa lolote. Kana min khiyari tabi'in. Haya maneno anayasema Sahib Lisani al-Mizan juzu ya pili ukurasa 144. Kana min khiyar, kwamba alikuwa ni katika watu wasafi sana, katika wale matabi wasafi sana, na yeye alikuwa. Lakini huyu bwana mwisho wa siku akawa ameuawa. Lakini aliuawaje? Kile kile kifo cha Rashid.
Subhanallah.
Kifo ni kile kile. Walimvamia wakamkata miguu yake. Inna Ziyad asema qataa rijlahu wa aidiyahu wa sallabahu tahta jid'i kafir. Kosa lake nini halijulikani. Huyu ni maudhi asiri amiri almu'minin, huwezi kusema kama ni sahibu bid'a. Huyu ni sehemu ya siri ya Imam Ali, huwezi kusema kama ni mtu ameleta uzushi, ameleta hiki, ameleta kile. Wewe mwenyewe unaona aibu. Ameuawa kwa sababu gani? Hiki kifo hiki. Makafiri wao wenyewe Bwana Mtume alikuwa hakubali wauawe kwa vifo vya namna hii. Wa haulai kanu mushrikin. Na wale walikuwa ni washirikina, lakini Bwana Mtume alikuwa fanyaje?
Aliwalinda.
Alikuwa hakubali muaue namna hii. Sasa Muawiya, wewe umepewa ruhusa ipi ya kumuua Muislamu ambao ni maudhi sirri amiri almu'minin, ni msiri wa Imam Ali, kwa kumkata miguu yake, unakata mikono yake na unamsulubu kwenye gogo la nini? La mkutende. Kwa nini unafanya? Ndipo sasa wewe sasa, ndugu mtazamaji, inabidi ung'amue macho. Ukiona sasa mashia wanaongea wanafanya hivi, hata nafasi ya kuongea hatupewi. Ndio maana mnakatazwa msiwasikilize mashia. Ni kweli, kwa sababu huu muozo huu mkiusikia wewe mwenyewe una akili, hauwezi kukubaliana na hii.
Sheikh, nikukate.
Unaweza karejea kwenye Sharh Nahjul Balagha ya Ibn al-Hadid juzu ya pili ukurasa 290 utapata hayo.
Naam, shukran sana Sheikh Abdul Ghani.
Shukran, nashukuru sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kabla ya kuingia kwenye msingi mwingine, kuna masala nyingine pia ambayo Imam Khomeini ameitaja, ni masala muhimu, naona pia nieleze. Asema law kana fi sukuti ulama ad-din wa ru'asai al-madhhab a'la Allahu kalimatahum khawfun an yasira al-munkaru ma'rufan au al-ma'rufu munkaran yajibu alayhim idharu ilmihim wala yajuzu sukut walau alimu adama ta'thiri inkarihim fi tarki al-fa'il wala yulahadhu ad-dararu wal-haraj ma'a kauni al-hukmi mimma yahtamu bihi ash-shari'u al-aqdas.
Munkaran.
Asema lau ingekuwa kunyamaza kwao, kwa sababu kuna wakati ni kama tulivyosema, wakati wa Yazid ilikuwa yale mema yamegeuzwa kuwa mabaya na mabaya yamegeuzwa kuwa mema, yani kwa maana haramu zilikuwa zimefanywa kuwa halali, iwe ni pombe nini. Hata tukirudia baadhi ya wanahistoria utapata yale zile wanawake kucheza kwenye makasri yale ndio ilikuwa zimeenea hadithi chungu mzima zinazungumzia zile tawala za Banu Umayya na Banu Abbas, ilikuwa haya mambo, na ndio utapata hadithi chungu mzima zimekuja pia kutoka kwa maimamu alayhimussalam kukataza kuhusu haya mambo ya nyimbo na nini, kwa sababu wakati ule ilikuwa zimeshamiri sana. Kwa hiyo yale mambo ya haramu yaligeuka kuwa halali. Kwa hiyo Imam Khomeini anasema hapa, hata ukijua kwa kuwa hii haitoathiri, basi ni lazima pia hawa maulama wasimame kukataza. Hapa kuna kitu muhimu sana. Mfano tunaposoma katika usulul fiqh wanasema kuna sira uqalaia. Mfano kuna jambo ambalo lafanyika katika jamii, jamii wameshalizoea. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezoeleka sana, ni kama jamii yote wanafanya. Kisha sasa sisi tunataka kuangalia kwa kuwa hili jambo lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Je, Mtume alilikataza au hakulikataza? Mfano tukapata hadithi moja, hadithi yenyewe mfano ikawa haina uzito hivyo, inakataza jambo kama lile. Je, tunaweza kusema kwa kuwa hii hadithi ilikataza ile kwa sababu kile kitendo kiligeuka ikawa ni kama mila na desturi? Yani maulamaa wengi wanasema haiwezekani, kwa sababu likiwa tukio ni kubwa ambalo katika jamii limekuwa ni kama mila na desturi, ni lazima makatazo yanapokuja yaendane na kiwango cha yale mambo, kwa sababu ikiwa utasema tu mara moja haiwezi kutosha.
Ndio.
Na ndio utapata Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ni kama hizi hadithi zinazokuja kusema mambo ya kufunga siku ya Ashura, kwa kuwa ati Mtume alipoingia Madina akakuta watu wanafunga, Mayahudi wanafunga, akauliza ati akaambiwa kwa kuwa ni siku aliokolewa Nabii Allahi Musa sijui na gharaqi kupita kwenye ule mto au ni bahari.
Ashura. Mayahudi.
Ati Mtume akasema basi sisi ni bora zaidi kwa Nabii Allah Musa kuliko wao, Kuliko Mayahudi.
Kuliko Mayahudi.
Sasa tuangalie ambapo hadithi chungu mzima kwa upande wa ndugu zetu Ahli Sunna zinaonyesha vipi Mtume alikuwa katika mambo anayoyakalia ngumu masahaba wasifuate tabia za Mayahudi. Mpaka ilikuwa kuna wengine wana tabia ya kwenda kukaa na Mayahudi kusikiza vile visa, kisha wakija wakizitoa. Mtume alikuwa anakemea, mpaka kuna baadhi ya waandishi wasema wao walikuwa wakiona tu zile sura za Mtume, unajua Mtume sallallahu alaihi wa alihi haridhiki, yani kwa vitendo mpaka sura, kwa maana ilikuwa anataka kukata kabisa yale mahusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ilikuwa imegeuka kuwa ni kama mila na desturi. Ni lazima yale makatazo yaje kulingana na ile mila na desturi yenyewe au kulingana na lile tukio lenyewe. Sasa ikiwa tutampata huyu mtawala amegeuza yale mema kuyafanya mabaya, basi ni lazima nini makatazo ya maulama yaendane na kile kiwango.
Makatazo. Naam.
Na ndipo hapa sasa tunaposema kwa kuwa ikiwa ni kutoka kupambana, ni lazima watoke wapambane. Kwa sababu gani? Ikiwa watakataza tu mara moja mbili haitotosha, kwa sababu lile limeshakuwa ni kama mila na desturi. Na ndipo pale wanaposema baadhi ya wanahistoria, kwa maana Muawiya alipokuwa Sham, Shamu ilikuwa ameshaigeuza, inaonekana yeye ndio kama yeye, na mtu anayekwenda kinyume na yeye inaonekana yeye ndo ametoka kwenye Uislamu. Sasa unapotaka kugeuza sehemu kama hii, ni lazima usimame kisawasawa, na ndipo al-Imam al-Hussein alayhi salam yeye kusimama kupambana na Yazidi kwa kumwaga damu yake, ndipo pale tunaposema kwa kuwa damu imeshinda upanga, kwa sababu alizitikisa zile nafsi.
Ndio.
Na kupitia hii thaura ya Imam al-Hussein alayhi salam ndo aliweza kukataza yale maovu yaliyokuwa yanafanyika. Sasa kwa hiyo hatuwezi tukasema kwa kuwa Imam al-Hussein alayhi salam alikwenda kujiangamiza. Kama tulivyosema, takhasusan kwanza hii imetoka kwa sababu haipo katika hii jihadi au al-amru bil ma'ruf, haipo ndani ya mtu ni kujiangamiza, hii iko kando. Pili, tumesema hata ikiwa itakuwa zimegongana, tunaangalia uzito wa lile jambo. Damu ya Imam al-Hussein alayhi salam na familia yake na wafuasi wake na uzito wa Uislamu ambao uko hatarini. Kwa hiyo tunaangalia kitu ambacho kina thamani zaidi ni kipi. Kwa hiyo ni lazima anapochukua uamuzi uwe ni uamuzi mkubwa ambao utaweza kukataza yale maovu na utaweza kurudisha Uislamu katika kiwango chake na katika ile njia yake ambayo tuliachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huu ni msingi wa kwanza, ule msingi ambao ni wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuna na misingi mingine ambayo pia nataka niingie ili kuweza kukamilisha zaidi inshallah.
Katika kipindi kinachokuja inshallah. Sheikh Salim.
Asante Sheikh Hassan. Kuhusiana na masala ya kumlilia Imam Hussein, tumeambiwa kama alivyosema huyo mwenye kutia shubha ni kwamba tunafaa kumfurahia Imam Hussein wala hatufai kumlilia. Tumetaja baadhi ya hadithi ambazo zimetuonyesha kwamba ni ibada kumlilia Imam Hussein, na bali tukiangalia tunaona ya kwamba ili jambo tunalipata kwa Mtume alipojulishwa, yani kilio hakikuanza baada ya Imam Hussein kuuawa, bali kimeanza hata Mtume akiwepo, yani kimeanza na Mtume. Tunamuona katika hadithi inasema ya kwamba alipomjulisha Bibi Fatima alayha salam habari hizi, alipojulishwa ya kwamba na Jibrail alayhi salam, inasema ruya annahu lamma akhbara nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibnatahu Fatimata alayha salam biqatl waladihi al-Husayn, ya kwamba Mtume alipojulishwa na malaika na yeye kisha akamjulisha Fatima Zahra binti yake ya kwamba mwanawe Imam Hussein atauawa kikatili vile, wama yajri alaihi min almihan, na yale ambayo yatakayompata katika mitihani mizito. Bakat Fatimatu akalia bukaan shadidan, kilio ambacho kilikuwa Kizito kwa waqalat, na kusema ya abati, akasema ewe baba, mata yakunu dhalik, akauliza jambo hili la kuuawa kwa mwanangu litakuwa lini? Akasema qala fi zamanin khalin minni wa minki, yani itakuwa ni katika zama ambazo mimi na wewe hatutakuwepo. Wa min aliyin alayhi salam, na pia wakati ambapo Ali atakuwa hayupo. Sasa fashtadda bukauha, basi kilio chake kikazidi. Waqalat, na kumwambia Mtume, ya abati faman yabki alayhi, Bibi Fatima. Na hiyo ni kawaida pia, mzazi
Nani atamuomboleza mwanangu?
anapenda kumuomboleza mtoto wake. Sasa akawa anasema nani atamlilia, nani atamuomboleza katika sama hizo ambazo sisi sote wawili hatutakuwa hatupo. Akasema Mtume akamwambia na inaendelea kauli, akasema man yaltazimu bi iqamati alazaa lahu, na nani atakuwa akimfanyia nini maombolezi ya nini kwa ajili yake. Faqala Mtume annabii sallallahu alaihi wasallam, ya Fatima, ewe Fatima, inna nisaa ummati yabkuna ala nisai ahli baiti, yani wanawake wa umma wangu watakuwa kiwalilia wanawake wa ahli baiti wangu. Wa rijaluhum yabkuna ala rijali ahli baiti, na wanaume wa umma wangu watakuwa kiwalilia watu wa nyumba yangu, wanaume wa nyumba yangu. Wa yujaddiduna alazaa jilan ba'da jil, na watakuwa wakinini wakihuisha na kurudia kila mwaka nini, kizazi baada ya kizazi watakuwa wakifanya mambo haya, fi kulli sanatin, kila mwaka.
Wakihuisha.
Fa idha kanat alqiyama, na itakapofika siku ya kiyama, yani jambo hili litaendelea mpaka siku ya kiyama. Fa tashfa'ina anti linnisa, wewe utawafanyia shafaa wanawake, wa ana ma ashfa'u lirijal, na mimi nitawafanyia shafaa wanaume. Wa kullu man yabki baka minhum ala musabi al-Husain, na akhadhna biyadi, na yeyote atakayekuwa ni mwenye kumlilia Imam Hussein, basi tutachukua mkono wake, wa adkhalna aljanna, tutamuingiza peponi.
Tutamshika sisi mkono.
Ya Fatima, kullu ainin bakiyatin yawm alqiyama illa ainin bakat ala musab al-Hussein, yani kila jicho litalia siku ya kiyama isipokuwa jicho ambalo lilikuwa likimlilia Imam Hussein. Fa innaha dhahikatun mustabshiratun binaimi aljanna, basi hilo jicho litakuwa ni lenye furaha huko wakati huo na litakuwa na bishara ya pepo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba bishara furaha nini ni kule, kilio ni huko tunamlilia. Na Mtume tayari yeye ndio ametayarisha na kuandaa maandalizi ya kwamba watu wawe watamlilia milele mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo huyu ambaye anatuambia kwamba tusimlilie Imam Hussein tunafaa kumfurahia, Mtume mwenyewe alikuwa ndio wa kwanza kumlilia, na yeye ndio amefundisha watu wawe ni wenye kumlilia na wenye kutengeza, ni yeye ndio alitengeza hii thakafa. Sasa tukirudi kwenye dalili nyingine ambayo tunaweza kunini hapo, tumejua ya kwamba ni ibada na ni kitu ambacho ibada hii inaendelea, malipo yake ni huko peponi pia vile vile. Kando na kuwa ni kitu cha kuhuzunisha, ni ibada na ina malipo. Sasa turudi dalili ya kuonyesha kwamba kilio ni kitu muhimu, bali kwa daraja zile za juu kabisa ambazo daraja ambayo inafikia sasa si kilio tu, bali ni kitu kinaitwa jaza, kama tutakavyoelezea.
Naam.
Tunapata aya hii ya ambayo Nabii Ibrahim, Nabii Yaqub anamlilia mwanawe Yusuf. Anasema ya kwamba aya inasema watawalla anhum, baada ya kuwa pamoja na watu wake, familia yake, tawalla, akajitenga nao. Wakala, akasema ya asafa ala Yusufa, yani ni huzuni na ni machungu kwa Yusuf, yani anamhuzunikia Yusuf. Wabiyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim, yani na macho yake yakawa meupe, yani yakawa yamepofuka, min alhuzni, kutokana na huzuni ya kumlilia, fahuwa kadhim. Sasa akawa yeye ni kipofu. Watu walimwambia kalu tallahi, tunaapa kwa Mwenyezi, tafta utadhkuru Yusufa, utaendelea hivi kumlilia Yusufa na kumkumbuka kila wakati, hata takuna haradhan, utaendelea kulia mpaka uwe haradhan, yani uwe karibu kuangamia, au takunu minal halikin, au uangamie kabisa.
Ama hata uangamie kabisa. Naam.
Yani sasa Hii inaonyesha wazi ya kwamba kumlilia, amlilia na mpaka kufikia kiwango cha kupoteza macho na hata huzuni kali.
Huzuni kali, huzuni kali.
Yani sasa mtume wa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kitu cha haramu, yani analia mpaka kiasi kwamba mpaka anapotewa na macho na anakuwa kipofu, alafu kiasi cha kuwa yuko hatari hata ya kuangamia.
Si shida mtu kuhuzunikia mtu. Ya kuangamia.
Sasa hii tutakuja kuizungumzia vizuri zaidi katika kikao hicho kingine insha Allah.
Shukran, shukran sana. Naam. Naam, asante sana Sheikh Saleh.
Naam. Tupo katika kuendeleza na kumalizia mada yetu. Tumejaribu kuthibitisha kwamba Muawiya katika ajenda alizokuwa nazo ni kuhakikisha kwamba kila mshia anammaliza. Lakini pia tunajifunza kitu kimoja muhimu sana. Alikuwa akiwachukua wale watu ambao waliokuwa hapo awali wana historia ya kuwa katika safu ya Amirul Mu'minin. Tunauliza ni kwa nini alikuwa anafanya hivi? Kwa sababu wale watu ambao walioshiriki na Imamu Ali vita wanawajua vizuri wafuasi wa nani? Wa Imamu Ali. Wanamjua kwamba huyu ni mkali kwa kiwango hiki na huyu pia ni mkali kwa kiwango hiki, ambapo hii ni dalili tosha kwamba wengi walikuwa wakiingia kwenye safu ya Imamu Ali kwa malengo ya kuwajua ni wapi wale majemedali, ili baada ya hapo waweze kufanya nini? Waweze kuwamaliza. Na ndio maana kwamba huyu Ziyad kwa kuwa alikuwa na historia hiyo, na kwa kweli hakukosea katika hili, yani alikuwa anachukua vile vichwa, yani kiasi ya kwamba ukishamaliza huyu, ina maana kama ni mantaka imebakia bila mtu, yani tayari ukishamaliza huyu katika eneo tena Imamu Ali tena hana mtu tena wale. Hii ndio siasa ambayo alikuwa akitumia nani? Ibn Ziyad. Kwa hiyo mashia wengi mpaka Yazidi anakuja kutawala, mashia wengi tayari walikuwa wameshakufa, wameshauawa. Lakini zaidi ya hapo, mkakati wa pili ulikuwa ni mkakati wa kuwafukuza na kuwahamisha. Kwa mfano, ukirejea katika kitabu cha Futuhul Buldan, hebu tuangalie katika mambo ambayo yaliyotokea kipindi kile, ilikuwa ni jambo gani? Anasema thumma walla Ziyad bin Abi Sufyan, ina maana Muawiya akampa nafasi nani? Ziyad, akampa mamlaka ya kuwa ni mtawala. Saman ilikuwa inaendelea. Thumma walla Ziyad bin Abi Sufyan ar-Rabi'a. Mimi nimesoma haraka kwamba huyu Ziyad bun Abihi au bun Abi Sufyan alimchagua huyu Rabia bun Ziyad al-Harithi. Alimchagua kwa kazi gani? Anasema sanata 51 Khurasan, kwamba alimchagua huyu bwana Rabia ampeleke wapi? Khurasan, ambapo kwa sasa hivi panaitwa ni Mashhad katika miji ya Irani. Ina maana kutoka Kufa huko amemchagua huyu aje kuwa ni mtawala wapi? Khurasan. Wahawala ma'ahu min ahli al-Misrain. Sasa huyu bwana kipindi anapelekwa Khurasan alibeba watu wangapi? Hawala ma'ahu min ahli al-Misrain, ina maana alimfungashia kutoka katika miji miwili. Ma huwa al-muradu min al-Misrain, kwenye kitabu amesema al-Basra wal-Kufa, ambapo hii ndio miji ambao walikuwa wamejaa ni Mashia. Zahaa 50,000 biiyalatim, karibu familia 50,000. Sasa wakati ambapo familia zaidi ya 50,000 tayari zimekwisha hamishwa, zimetolewa Kufa, zimepelekwa wapi? Khurasan. Imam Hussein anakuja, ina maana hapo Kufa mbakia nani? Tueleze wewe sasa. Ina maana angalia, zamani sio kama leo, watu zaidi ya familia 50,000 wamehamishwa kutoka Basra na Kufa, na ni Mashia hao wametupwa Khurasani huko. Imam Hussein anakuja, atakuta nani pale? Ina hili liko wazi, hamna tena mtu pale, wamebakia ni wale watu wa tayari, wale Mashia, sijui kwa lugha leo tuseme ni Mashia niazi, au tuseme ni wale watu madhaifu, au sijui tuseme ni vitu gani. Nafikiri jina utakuwa umeshanielewa hapo. Sawa. Baada sasa ya hawa mashia wote kuwa wanafanyaje, umechukuliwa kwa kiwango hiki, Ndipo sasa ni sawa, ina maana Ibn Ziyad akaweza kuitawala Kufa anavyotaka yeye. Ina maana sasa wale ambao walikuwa sasa ni wanalegalega kiimani wakununuliwa, aha, ina maana ikawa sasa ni rahisi, ina maana kwamba unampa chochote, ina maana mwisho wa siku inakuwa ni rahisi kufanyaje?
Hao ni wakununuliwa, kutishiwa
Kumvuna. Ni kweli, na ndio maana sasa utakuta tukirejea pia mfano hata kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe anasema, naomba ninukuu kauli dakika moja tu.
dakika moja.
Basi acha niseme kwa kichwa. Nilikuwa nataka niseme hivi hivi, nimsomee ili aweze kuiandika. Ukirejea katika kitabu cha Al-Muntaqa min Minhaji al-I'tidal, ambao ni khulasa ya Minhaji Sunna. Sasa ukirejea hichi kitabu hiki, nafikiri utakuwa ni ukurasa wa 300, ni kama 360 hivi. Nafikiri kama nikipata muda naweza nikanani zaidi. Lakini rejea tu anwani ambayo inayosema ya kwamba ni wakazi wa mji wa nini wa Kufa. Ukirejea ni anwani ambayo ipo hata kwenye nini, kwenye faharasa yake. Huyu bwana ameandika hivi, amesema mji wa Kufa kwa kipindi hicho ambacho wakina Imam Hussein wanakwenda ulikuwa umejaa na watu ambao yufadhiluna Ababakar wa Umar wa Uthman ala Ali, kwamba kipindi kile ambacho sawa wakina Imam Hussein wanakwenda, ule mji ulikuwa umejaa ni watu ambao walikuwa kiakida wako hivi. Na wewe unajua sawa itikadi ya Mashia halisi, la yufadhiluna Ababakar wa Umar wa Uthman ala Ali.
Ali ni wa kwanza, si wa nne.
Ali ni wa kwanza, si wa nne. Sasa kama yeye mwenyewe Ibn Taymiyyah katika samani kama sahib kitabu Al-Muntaqa min Minhaji Sunna, lakini pia ina maana haya maneno ukienda kwenye Minhaji Sunna juzu ya 3 pia utayakuta, kwa sababu huyu bwana yeye amenukuu kutoka kwenye huyu bwana Al-Muntaqa amenukuu kutoka kwenye nini, kwenye Minhaji Sunna. Haya, hivi ndivyo alivyokuwa ni mazingira. Alafu kama kweli ni watu ambao kanu yufadhiluna Aba Bakarin wa Umarin wa Uthmanin ala Ali thumma qutila al-Husayn wa yati shakhsun wa yaqul inna shi'ata Ali hum alladhina qatalu al-Husayn, kwamba mashekhe wao wenyewe wanaandika kwamba wale ni watu ambao jamii kubwa ilikuwa ikimfadhilisha Abubakari na Umar, na hao hao baadaye wanatengeneza swali kwamba mashia wale wakindakindaki wa Imam Hussein ndio ambao walimuua.
Maneno ya kuaga Sheikh.
Basi nimwombe tu ndugu mtazamaji, kwa haya tuliyoongea, nadhani hii shubha tutakuwa tumeimaliza. Kwa ningekuomba tukataamuli vizuri katika haya tuliyoyaongea, ukafuatilia majina ya vitabu tumekutajia na kila kitu. Inshallah tutaonana mimi na wewe katika shubha nyingine.
Na maneno ya kuaga Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtazamaji, kama ulivyoona, tunaendelea kukujibu hizi shubha ambazo zinatolewa ili kuweza kupambana na thaura au mapinduzi ya Imam Hussein alayhi salam, na sisi tunajitahidi kuzijibu shubha kama hizi. Na shubha ambayo mimi niko nayo ni shubha inayosema kwa Imam Hussein kutoka kwake ni kwenda kujiangamiza. Kwa hiyo nipo katika kuijibu, nimejibu, nimetoa baadhi ya ahadith, kwanza aya za Qur'ani na ahadith na maneno mwenyewe ya Imam al-Hussein, kisha nimeingia kwenye misingi ya kifiqhi ambayo inatuthibitishia, na hii ni misingi ambayo pia ipo katika masadiri ya Ahli Sunna. Kwa hiyo inshallah kuwa nasi katika vipindi vitakazokuja ili tuweze kuzikamilisha, tuweze kukupa picha kamili ili uweze kuchukua maneno kutoka kwa mashia wenyewe, usichukue kutoka kwa maadui zao. Wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullah.
Shukran sana Sheikh Salim, maneno ya kuaga.
Mtazamaji mpenzi anayekuambia kwamba usimlilie Imam Hussein, usisikilize maneno kama haya na usiyafate, bali hata Qur'ani yenyewe inakuambia kwamba faliyabku kathiran waliyadhaku qalila, kulia ni kitu kizuri. Thumma kasat qulubuhum fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, yani watu wa Bani Israil pia nyoyo zao zilikuwa sugu, zikawa sugu zaidi hata ya mawe, na mawe ni bora kwa sababu mawe wakati mwingine huanguka na hutoa maji na upasuka na husujudia Mwenyezi Mungu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Ashaddu qaswa.
Sasa wenye kukuzuia watu kumlilia Imam Hussein nyoyo zao ni sugu. Wewe mtazamaji usiwe sugu, mlilie Imam Hussein pasavyo, Na kuna malipo mazuri huko peponi insha Allah.
Shukran sana, shukran sana. Naam, mpendwa mtazamaji, ni sharaf kumlilia Al-Hussein. Mmoja katika wanazuoni anasema kilio hiki si kile kilio cha kutia ugonjwa. Kumhuzunikia Hussein si kile kilio au kuhuzunika kwamba baadaye utakuwa wewe huna hali tena, bali hiki ni kilio ambacho kinanawirisha moyo na kinakupa nishat na kinanawirisha uso, moyo unaojawa na furaha, kwa sababu ni kulia kuna kuambatana na kulia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tujifakharisheni kwa kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hadi kipindi kingine kinachokuja insha Allah. Mpendwa mtazamaji, jina langu ni Hassan Roki, ni kuage nikiwa na mashekhe wangu Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani Khatib. Fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.